Rehema zake zimetulinda,
His mercies has secured us.
zimekulinda, zimenilinda,
Secured you and me.
si kwa ujuzi wetu.
It's not through our own knowledge.
Mabarabarani tumelindwa.
On the road, we have been secured.
Dereva, si kwa ujuzi wako kwamba umepeleka gari
As a driver, it's not through your knowledge that you are driving the car.
kwa miaka mingi na hujafanya tatizo lolote barabarani.
For many years, you have never caused an accident on the road.
Ni rehema za Mungu zimekufanya uwe barabarani hata umefika leo salama.
It is the mercies of God that has made you to be on the road and to reach here safely.
Si ujuzi wako na experience yako,
It's not your knowledge, your experience,
na kuwa kwa vile umwangalifu sana
or maybe because you are so cautious.
ndio maana umelindwa ukaenda ulikoenda na ukarudi salama.
That's why you are safe going and coming back.
Ni Bwana Mungu ndiye amekulinda, Mungu wao mwanzilishi.
It is the Lord God that has secured you, the God of the founder.
Amen.
Amen.
Si kwa ujuzi wa mwanadamu, maana chuo kinasema tunaokolewa kwa rehema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It is not through your human knowledge, because the Bible says we are saved through grace in a way of faith through Jesus Christ.
Mtu yoyote asijivune,
So lest no one be proud, Through the grace that in the grace of Jesus.
ni kwa neema katika Bwana Yesu. Umeweza kufanya jambo limefaulu ni kwa neema ndiye amekutia nguvu,
That you may see something successful, it is through the mercies of God.
si kwa uwezo wa nguvu za fedha ulizonazo.
It is not through your ability or your financial ability.
Wako wana uwezo mkubwa,
There are people who have a great effort or great financial abilities, but anything to them is not coming true.
lakini kila akipanga haviingiliani. Wakati hana anawaza, nikipata hela zangu zile nitafanya hili na hili na hili na hili,
At a time he doesn't have, he's thinking, maybe if I get my money, I'll do this and that.
lakini akizishika mkononi hivi kunatokea matatizo ambayo ni muhimu zaidi hata kuliko hiyo shida yake, kuliko yale aliyoyapanga.
But once you have that money in your hand, there are so many problems coming up, which are more urgent than whatever you had planned, that what you had planned earlier.
Watokea mambo ambayo hakuyawaza yatakutokezea.
Some other things come up that you have never thought about.
Utaona lile aliloliwaza lile la maendeleo
So you find out whatever you have been planning for progress, you are not able to do it.
anashindwa kulifanya. Hata watu waseme, ah, jamani, na yule milango ya fedha alionayo
Until people say, oh dear, all the doors of man that he has and the ability that he has, but then why doesn't he have any progress?
na uwezo alionao, na mbona hana maendeleo? Kutaka anataka, lakini neema haijashuka kwake
He has the willingness, but then grace has not yet descended to him, enabling him to do something.
kumwezesha kufanya hivi. Na mwingine yeye ana mapato madogo yenyewe,
Maybe he has some other issues, but then he has some progress,
lakini ana maendeleo. Maana apangapo na awazapo Mungu anamtia nguvu,
because whatever he thinks and whatever he plans, God is strengthening him.
anaokolewa na matatizo.
He is made to escape from problems.
Akiwaza mia yangu mbili hii naiweka akiba,
When he thinks of saving 100 bob,
mia yangu moja hii naiweka angaa nifanye jambo fulani,
and again my 100 I'm saving it, at least I may be able to do something.
anaona analindwa
He sees that he's being secured together with his house.
na nyumba yake, hakuchipukizi maneno ya kumfanya hata aile hii,
Nothing springs up to make him spend that money until maybe you see he has saved another money and another money again,
hata uone ameweka nyingine na nyingine mpaka imetimia ile alivyopanga.
until he has fulfilled what he has planned to do.
Neema ya Mungu inamwezesha hivyo.
That is the grace of God upon him.
Kesho waona amefanya kitu ambacho hata si cha uwezo wake, lakini neema inafanya.
And tomorrow you find he has done something. It is not through his own ability, but it is the grace of God.
Kwa hivyo ni kwa neema tunaishi, na ni kwa rehema za Bwana Mungu wa mwanzilishi.
So it is through grace that we are all alive. It is the grace of God, God of,
Ukimfanya yeye kuwa tegemeo
that once we have made him to be our ransom, that he's the one who opens our doors.
na tumaini lako, ukimfanya yeye kuwa msaada wako, ukamfanya yeye kuwa tegemeo lako na tumaini lako, Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, aliyekuchagua ili akuhesabie haki, akutukuze.
And again, if you make him to be your assistant, and to make him to be your dependent, and your hope, the God of Abraham and God of Isaac and the God of Jacob, the one who chose you, that he may count you righteous and to glorify you.
Utukufu huko unakungoja, na amani iko inakungoja, na furaha iko inakungoja.
And the glory is there waiting, and peace is also waiting, and joy is also there waiting.
Usikate tamaa, mfanye yeye kuwa msaada wako na tumaini lako.
Do not despair, but make him your dependent and make him your hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Neema yake itakufunika.
And the grace of God will cover you.
Kwa hivyo karibuni kwa jina la Yesu.
So you are all most welcome today.